Wakati huo huo, mwaniaji urais wa tikiti ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua wamesisitiza wao ndio dawa ya kupambana na ufisadi, huku wakidai ushirikiano kati ya naibu rais William Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua itakuwa hatari kwa nchi. Kulingana na wawili hao, uongozi wa Kenya Kwanza hauwezi kuaminika hasa na mali ya umma, huku Karua akimsuta Ruto akidai Ukristo wake unatiliwa shaka. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Ni siku tatu kabla ya muda rasmi uliotolewa kwa kampeni kukamilika, na upande wa Azimio One Kenya unajizatiti kuwafikia wote walioko katika ngome zao. Jumatano waliandaa msururu wa mikutano katika kaunti za Busia, Bungoma na Kakamega kuwarai wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kuwapigia Raila Odinga na Martha Karua kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Kwa kikosi cha Azimio One Kenya, mrengo huo umesema Wakenya wana fursa ya kuwachagua na sera zao ambazo wanapigia debe kuwa ni endelevu, huku wakiwataja wapinzani wao kuwa wafisadi.
Hii uchaguzi ambayo inakuja, tuko na malini kama usiku na mchana. Ukienda kushoto unaenda kwa ufisadi, ukienda kulia unaenda kwa ukombozi. Ukombozi versus ufisadi, hiyo ndio chaguo. Ukipiga kura kwa Azimio la Umoja wa Kenya, unapiga kura kwa ukombozi.
Ukiangalia historia ya wengine utaona siku zao zote wakipata nafasi ni kunyanyasa wananchi. Haiwezekani mtu fulani awe wakati iko sakata Kenya, ile jina haikosi kwa sakata, ni jina yake.
Kulingana na Raila na Martha Karua, Ruto na Rigathi wameonyesha rangi yao katika nyadhifa ambazo wamehudumu hadi sasa, wakidai iwapo wawili hao watashika hatamu za uongozi, basi Wakenya watakuwa na wakati mgumu.
Hawa jamaa hawezi kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Sisi tumesema tunataka unyenyekevu, kuungana na Wakenya pamoja tuweze kuleta mabadiliko kwa taifa letu.
Baba na Martha ndio kiboko ya wafisadi wote Kenya. Waelezewe ya kwamba hakuna mchezo na hakuna kucheka masaa ya kazi.
Aidha, Raila na Karua wamejitetea wakisema wao ni Wakristo na kusisitiza kuwa wapinzani wao wamevalia ngozi ya kondoo ila ndani sio kondoo.
Sasa wale wengine washindani wetu wakasema leo Raila anataka kumaliza Ukristo. Raila ni Mkristo asili, yeye ni Mwanglikana, alibatizwa katika kanisa ya Maseno na amebaki Mwanglikana mpaka siku ya leo.
Nakwambia tena, sio kila mtu anasema Yesu Yesu ataona ufalme wa mbinguni. Wachana na sisi, fanya siasa yako. Wachana na Wakenya, wacha kunyonga nchi na ufisadi. Let my people go. Watu wawache kujidai ati wao ndio Wakristo. Niwaelezee kwa kitabu takatifu Bible, Yesu alisema sio kila mtu anaitana Yesu Yesu ataingia kwa ufalme wa mbinguni. Halo, Ukristo sio jina, sio kuenda kwa kanisa na hata sio machozi. Wacha Ukristo wako ujitangaze, sio wewe kututangazia. Na tujue Jesus Christ has no deputy on earth.
Kaunti za magharibi mwa Kenya zina takriban kura milioni 2.5 na kwa sasa zinahesabiwa kuwa miongoni mwa zinazopigiwa kati ya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza.
Raila amesema ati sisi ni swing, ati kura yetu ni ya kung'ang'ania, angoje tarehe 9 hata wale ambao walikuwa katika Kenya kwisha.
Nchi imeamua, nchi imeenda, imeenda kabisa, imeenda. Imeenda.
50% anaenda 60 to 70 round.
Huku kampeni zikiingia katika dakika za lala salama, kinara wa Azimio One Kenya anayepeperusha bendera ya urais kwa tiketi hiyo anarejea katika eneo la magharibi mwa Kenya kuwarai wakazi wa eneo hili kusimama naye wakati mmoja wa mwisho, huku akisisitiza urais umekaribia. Kennedy Mureithi, NTV katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.